Yes, bwana, baada ya taarifa zote ambazo zimepatikana kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwenda kumuoa Zuchu, lakini pia vile vile baada ya mambo yote kuweza kuzungumzwa na hatimaye sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava mwenyewe aliweza kuthibitisha ya kwamba anakwenda kuoa, lakini anatarajia kuweza kupata mtoto huu mwaka. Sasa mambo yamekuwa mengi, lakini pia vile vile kubwa kuliko ni kwamba vikao tayari vimekwisha anza kukaliwa jamani. Jambo hili limekuwa serious sana na naweza nikasema wakati huu nguli wa muziki hana mahali pa kuweza kupiga chenga, kwa sababu tayari vikao vya harusi na elezo vimekwisha anza kukaliwa, wazazi wa pande zote mbili, lakini pia vile vile Simba mwenyewe akiwa anasimamia jambo hili kwa ukaribu zaidi. Inaelezwa kwamba mambo tayari yapo bie kabisa. Hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Sasa swala kubwa ni kwamba Zuchu hatimaye sasa anakwenda kuolewa rasmi, na hii hakuna story za kusema kwamba anasubiri sijui Ramadhani fulani na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu jambo hili limeshachukua muda mwingi sana, na nguli wa muziki wa Bongo Flava mwenyewe ameamua kuthibitisha kwa kinywa chake, lakini pia vile vile vikao tayari vimekwisha anza kukaliwa. Wazazi hawataki tena mzaha juu ya jambo hili. Mimi kiukweli naweza nikasema mambo ni mengi, lakini ukiachana na mambo mengi, basi nguli wa muziki wa Bongo Flava amekwisha amua kuyavulia maji nguo, hivyo sharti aweze kuyaoga. Mama Dangote ni moja ya watu ambao wapo proud sana na jambo hili, lakini pia vile vile anamwambia kijana wake kila kitu kitakuwa sawa. Ikumbukwe kabisa kwamba hii ni ndoa ya kwanza kabisa kwa Diamond. Jamani, nawakumbusha tu hii ni ndoa ya kwanza, na Zuchu pia hii ni ndoa yake ya kwanza. Si kwamba kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava wote tunatambua kwamba ana watoto, ila hajawahi kuingia katika maisha ya ndoa, na hivyo hili jambo najaribu kuweza kuwakumbusha ili watu wote waweze kujua. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba inakwenda kuwa ndoa takatifu kabisa, kwa maana ya kwamba wanakwenda msikitini, wanabariki, wanamaliza kila kitu, na hivyo mambo yanakwenda vizuri. Bi Khadija Kopa yeye hana shaka kabisa, lakini pia vile vile anakwambia anamuombea sana binti yake ili mambo yakawe salama kabisa. Na Bi Khadija Kopa ni moja ya watu ambao siku zote wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba ndoa si kifungo. Hata kama mtu akiolewa lakini akiona hawaendani, basi ana haki ya kuweza kuondoka na mambo mengine yakaendelea. Kwa hivyo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine jambo hili linakuwa ni rahisi zaidi kwa Zuchu. Yeye pia mama yake anasapoti kabisa kwamba Zuchu aweze kuwa na mtu yoyote yule ambaye yeye anaona wanaendana naye, na si kuanza kufikiria kwamba mama atazungumza nini. Yeye anakwambia hana shaka yoyote ile. Moja kwa moja naweza nikasema kikao cha kwanza tayari inaelezwa kimekwisha kaliwa, wanafamilia wote wameshiriki akiwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Acha maoni yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.